Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante. Yes bana, ile time ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kujivunia matunda ya tuzo kutoka kwa wasanii, naweza kusema kwamba right now around the corner kama matunda yanasogea sogea, unajua zile. Yes, niko nazungumzia zile tuzo za Afrima Awards mwaka 2018. Yes, tuzo hizo actually huwa zinafanyika kila mwaka na round hii zinafanyika nchini Ghana, unajua zile kuanzia Novemba 21 hadi 24 mwaka 2018. Yes, wacha nikukumbushe way back pia kwenye tuzo hizo kwa Tanzania. Yes, miongoni kati ya washindi ambao walibuka na ushindi wa tuzo hizo. Yes, miongoni mwa washindi alikuwemo Mnyama Diamond Platnumz, Chibu D, Chibu D Simba all the way kutokea Tanzania, ambaye pia aliibuka na ushindi wa tuzo za Afrima. Lakini pia ukiachana na Diamond, yes, Alikiba naye ni miongoni kati ya mshindi ambaye alishinda tuzo za Afrima, yes, kwa mwaka uliopita. Lakini pia bila kumsahau African Princess, namzungumzia Nandy, ambaye pia naye aliibuka na ushindi wa tuzo ya Afrima, mnajua zile. Yes, wanao kama kibongobongo au Tanzania tumetisha kinyama nyama, kwa sababu kama tumeingiza orodha ya wachezaji 11 uwanjani. Guess what, unajua zile. So kama wasanii all the way kutokea Tanzania wamekuwa nominated kwenye hizo tuzo za Afrima katika category tofauti tofauti. Wasanii 11, yani timu ya mpira kabisa. So wanataka kuwafahamu ni kina nani na ni category zipi, so stick around, don't go anywhere. Na hii unaitizama ni Bongo Konki TV. Yes bwana, this time around Tanzania imetisha kinyama nyama kwenye tuzo za Afrima 2018. Kwa nini? Kwa sababu wasanii 11 wameingia kwenye nominated vipengele tofauti tofauti. Yes, tuanze tu na rais wa Wasafi ambaye pia ni msimamizi wa lebo ya WCB, namzungumzia Diamond Platnumz, Chibu D, Chibu Denga. Yes, kwa sababu yeye ni miongoni kati ya msanii ambaye ametajwa kwenye vipengele sita, unajua zile. Yes, ni kuwania tuzo tu tofauti tofauti kama vile moja kati ya kipengele ambacho yupo ni the best male in Africa, unajua zile. Yes, akishindanishwa na moja kati ya wasanii ambao anawasimamia kwenye lebo yake ya Wasafi. Yes, Harmonize pamoja na Rayvanny Vivan Boy all the way from Mbeya City, unajua zile. Yani yosa ni moja baba na watoto. Yes, na washindani wengine kama King Khaligraph Jones, Nyashinski na wengine wengi kutokea Afrika. Yes, also Diamond Platnumz amekuwa kwenye category ya Best Album of the Year, Artist of the Year, akishindanishwa na Davido all the way from Nigeria, unajua zile, na Stay City, Boy, lakini pia Diamond Platnumz huyo amekuwa kwenye category ya The Best Duo Club Temporary in Africa, lakini pia na kwenye The Best Songwriter in the Year, lakini pia na kwenye The Best Group on East Africa Reggae and Dancehall. Yes, bana, African Princess kwa mara ya pili almaarufu kwa jina la Nandy, yes, anaingia kwenye nominated kwenye tuzo za Afrima na nyimbo yake ya Kivuruge, akiwa katika nominated ya the Best African Group or Do in Africa Temporary. Lakini pia tuko na Maua Sama ambaye amefanya vizuri sana kibongobongo na nyimbo yake ya Iokote. Yes, by the way ameingia nominated kwenye category ya the Best Female in East Africa. Yes, by the way huko Keshi Madame Vimani, unajua zile, Vanessa Mdee ambaye pia ameingia nominated kwenye category ya the Best Duo Group in Africa Pop, unajua zile, kutokana na wimbo wake wa Wet ambao pia amefanya na mtu mzima G Nako G Wala Wala. Yes. Katika upande wa maproducer Lizer Classic ameingia kwenye nominated. Yes, Lizer Classic tunafahamu ni producer wa Wasafi. Yes, ameingia nominated katika kipengele cha the Best Producer of the Year akiwa anashindanishwa na kina DJ Maphorisa, DJ Arafat na wengine wengi. So tunasubiria kupata matunda ya tuzo sisi. Yes, lakini pia msanii Otshag ambaye pia ametajwa kuwania tuzo ya the Best Melody in African Inspiration, lakini pia Ommy Dimpoz na Nedi ambao pia wametajwa kuwania tuzo ya African Fans Favorite. Kwa Tanzania ni big moment sana, unajua zile, kwa hiki kitu ambacho kimetokea kupata wasanii takriban 11 kuwa nominated kwenye tuzo za Afrima. Yes bana, all in all, hongereni sana kwa wale ambao Mmekuwa be nominated katika tuzo hizo na katika vipengele tofauti tofauti. So of course kwa wale ambao hatujapata nafasi ya kuwa nominated katika tuzo za Afrima, so ni point ya msingi ni kukaza buti tu ili tufike huko. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunausukuma mziki wetu na unafika kimataifa zaidi, unajua zile. Yes, when I don't have anything, let me sign out. Next time, bye bye.